Pamoja na vijana na washiriki wa mdahalo huu. Kwanza kabisa niwashukuru waandaji, haswa Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo kunipatia nafasi hii ya kuja hapa na kusema machache au kupiga soga kwa kweli. Pili, ni faraja kubwa sana kwangu kwamba mdahalo huu na kongamano hili la kwanza unafanyika katika ukumbi wa Nkurumah. Ni faraja kubwa sana. Ingawa mambo yanabadilika, ukumbi wa zamani hatukuwa na viti kama hivi, lakini tulikuwa tuna wengi wetu tunahudhuria. Siku hizi naona vijana wamekaa juu, waheshimiwa wamekaa chini. Baada ya hotuba ya makamu wa rais, sijui niseme nini, kwa sababu amezungumza mengi kuhusu yale ambayo ningezungumza mimi, isipokuwa sasa amerahisisha kazi, kwa sababu sitakuwa na haja ya kunukuu takwimu. Labda mimi nijikite zaidi kwenye hisia za wananchi. Mawasilisho yangu yatakuwa kwenye sehemu tatu. Awali ya yote, nitaanza kufafanua dhana na maana ya dira kama ninavyoelewa mimi. Tunamaanisha nini tunapozungumzia dira? Dira ana maana gani? Ni dhana ya aina gani? Na katika kufanya hivyo pia nitagusia maneno mengine ambayo mara nyingi yanashabihana na dhana lakini zinachanganywa. Kwa hiyo ili nieleweke vizuri, nitafafanua dhana ya dira na kuitofautisha na maneno mengine ambayo tumezoea kuyatumia. Sehemu ya pili itakuwa ni historia fupi tu ya mipango nchini. Historia fupi sana kwa sababu mengi yamezungumziwa na makamu wa rais. Na mwishoni kutakuwa na hitimisho fupi tu. Nianze na dhana ya dira. Kabla ya kutoa maana ya dira, nianze kufafanua yale ambayo haina maana ya dira. Yale ambayo haina maana ya dira. Moja, dira haina maana ya tunu. Neno tunu siku hizi tunalitumia sana, lakini dira haimaanishi tunu. Tunu ni maadili ya taifa, kwa maana ya national ethos.
Tunu mengine yametajwa katika utangulizi wa katiba yetu ya 77. Yaani yamekuwepo kwa muda mrefu tu, sio jipya. Mfano wa tunu ni umoja, udugu, amani, utulivu, usawa, mshikamano na kadhalika. Sasa dira sio tunu. Dira haina maana ya tunu. Pili, dira haina maana ya itikadi. Ingawa hakuna dira isiyo na itikadi. Hata kama itikadi hiyo haikuwekwa wazi, kila dira ina itikadi. Lakini dira ni zaidi ya itikadi. Kwa hivyo dira sio itikadi. Tatu, dira haina maana ya mpango wa maendeleo. Dira haina maana ya mpango wa maendeleo. Mpango wa maendeleo unakuwa wa muda maalum, miaka 5 au hata muda mrefu kama miaka 20, 25. Dira haina muda maalum kwa maoni yangu. Dira haina muda maalum. Mipango ya maendeleo unakita zaidi kwenye mambo ya uchumi, ukuaji wa uchumi, makadirio ya mapato na matumizi, vyanzo vya mapato, orodheshaji wa miradi na kadhalika. Nitajadili ndani ya mpango katika sehemu yangu ya pili. Ingawa dira haina maana ya mpango, lakini nchi ambayo ina dira, mipango yake bila shaka itaandikwa na itapangwa kwa mujibu wa dira. Kwa mujibu wa dira. Kwa dira inaongoza katika kupanga mipango, ingawa dira yenyewe sio mipango. Dira pia sio malengo. Mipango ndio inakuwa na malengo, sio dira. Nne, dira haina maana ya programu au ilani. Programu kwa kawaida ni neno ambalo linatumika katika tunapozungumzia mambo ya vyama vya siasa. Chama cha kisiasa, sio vyama vyote, lakini vyama vingine wanakuwa na programu, na kwa mujibu wa programu ndio wanaandaa ilani yao kila miaka 5 wakati wa uchaguzi mkuu. Ilani ni ahadi zinazotolewa na chama kunadi chama ili kichaguliwe, ndio ilani. Lakini dira sio programu au ilani. Mfano mzuri wa dira ni mwongozo wa CCM wa mwaka 1981. Sijui, bila shaka vijana wengi hawajaisoma, na hata kama wazee waliosoma wameshasahau. Lakini ukitaka mfano mzuri wa Programu ndio hiyo. Programu inafanya uchambuzi wa hali ilivyo, inakosoa, inaainisha mapungufu na inaainisha jinsi ya kurekebisha, na pia inatoa roadmap ya way forward, ndio programu. Lakini dira sio programu wala ilani. Tano na mwisho, dira sio mwongozo kwa maana ya guidelines. Ingawa inaongoza, dira ni zaidi ya mwongozo. Labda tuseme tu kwamba dira ni kiongozi wa miongozo yote, ndio dira. Sasa basi, dira ni nini? Kwa maoni yangu, na nafikiri Makamu wa Rais pia amegusia, dira ni maono, vision ya nchi au ya taifa au jamii au watu katika ujumla wao. Ndio dira, ni maono yao wanapoangalia mbali, wana maono gani kuhusu nchi yao, kuhusu jamii yao, kuhusu taifa lao. Maono ya aina ya nchi wanayotaka kujenga, wanayotamani. Kama nilivyosema, kwa hivyo dira haina muda maalum wala haina makadirio kama bajeti au malengo kama mpango, kama mipango. Dira inashawishi watu. Dira inawa-inspire watu. Dira inawapa matumaini watu. Ndio dira. Dira inamotisha. Dira ndiyo inaleta watu wote pamoja, kwa sababu wanakubaliana, wanataka kujenga nchi ya aina gani, wanataka jamii yao iweje, wanataka taifa lao liweje. Ndio dira. Kwa dira ni kama simenti, inaleta watu wote pamoja, pamoja na tofauti zao, pamoja na tofauti zao. Niseme kama nikijaribu kuillustrate hiyo, dira ni kama polar star, polar star inayoongoza mabaharia kufika mwisho wa safari yao, yani destination. Lakini polar star yenyewe sio destination. Polar star yenyewe sio destination, inaongoza kwenye destination. Ndio polar star. Dira ni kama polar star, inaongoza na kuongoza kuelekea kwenye mwisho wa safari yako, kwenye destination yako. Kuna sifa tatu muhimu za dira. Kuna sifa zingine, lakini mimi nitagusia tu sifa tatu za dira. Mosi, dira inakuwa ya nchi au taifa au jamii.
Dira haiwi dira ya maendeleo au tamaduni au uchumi, la hasha. Haya yote bila shaka yanaongozwa na dira, lakini dira yenyewe ni dira ya taifa, dira ya taifa, dira ya nchi, kwa sababu inazungumzia dhamira za watu, ya nchi, ya aina ya nchi ambayo wanataka kujenga. Na kwa mujibu wa dira ndiyo mambo mengine yanapangwa, hatua zingine zinachukuliwa. Kwa mipango yako ya miaka 5 au mipango yako ya muda mrefu inaongozwa na dira, dira ya taifa, dira ya nchi. Kama nilivyosema, pili, dira haina muda maalum, kwa sababu huwezi ukatabiri itakuchukua muda gani na kujenga nchi unayotaka, ingawa unaongozwa. Tatu, na hii ni muhimu kuliko yote, nyuma ya dira kuna mtazamo wa kifalsafa. Nyuma ya dira kuna mtazamo wa kifalsafa. Na nikitumia neno falsafa hapa, labda niweke wazi, falsafa sio taaluma. Kila mwanadamu, kila binadamu ni mwana falsafa, isipokuwa wale ambao tunawaita wana falsafa wanaandika, wamepanga vizuri maandiko yao kisomi, hao ndio tunawaita falsafa, wana falsafa. Lakini mwisho wa siku kila binadamu ni mwana falsafa, kwa sababu falsafa ni fikra za binadamu kuhusu maisha yaliyopo, maisha yajayo. Kwa jumla, fikra juu ya hatima ya binadamu na sababu za kuishi kwake, ndio falsafa, ndio falsafa. Na katika hili kila binadamu anakuwa na fikra kama hizi, hata kama haandiki, haipangi vizuri maandiko yake au anazungumza. Sasa nafikiri nitaeleweka vizuri nikitoa mfano wa dira, kwa maana ninavyoelewa mimi. Mfano bora ya dira iko kwa historia yetu yenyewe. Mfano bora ya dira ni Azimio la Arusha. Azimio la Arusha ilikuwa ni dira, sio mpango wa maendeleo, sio tunu, ilikuwa dira ya nchi. Katika Azimio, wananchi wa Tanzania walidhamiria kujenga nchi ya kijamaa, nchi ya usawa, nchi isiyo na matabaka ya wafanyakazi na wafanyiwa kazi, nchi isiyo na unyonyaji, ukandamizwaji na utesaji, nchi inayojitegemea, nchi inayojitawala na kufanya maamuzi yake yenyewe. Hii ilikuwa ni dira, na wala haikuandaliwa na wataalamu.
Sasa nije kwenye jambo ambalo hatulizungumzii sana, lakini kwa upande wangu naona muhimu sana. Mtazamo wa kifalsafa nyuma ya Azimio la Arusha ulikuwa rahisi, ulikuwa simple sana, lakini yenye maana ya kina, profound meaning. Falsafa ya Azimio ilizama kwenye msingi wa binadamu wote ni sawa, binadamu wote ni sawa. Sasa hakuna mtu anayeweza kupinga hiyo, lakini usawa wa Azimio ni tofauti. Ni usawa unaozungumziwa, usawa mbele ya sheria, usawa kuzaliwa, usawa wa nafasi, equal opportunity. So usawa unaomaanishwa na Azimio. Kuna makala aliyoandika Mwalimu, nafikiri kama mwaka wa 1960, tarehe haijulikani na wala haijawahi kuchapishwa. Sisi katika Kawazi la Mwalimu tulichapisha. Mwalimu ananukuu tamko la uhuru wa Marekani ambayo inaanza kusema kwamba binadamu wote wamezaliwa sawa. Mwalimu akasema hapana, sio sahihi. Akarekebisha, akasema ingawa binadamu wote hawakuzaliwa sawa, lakini tunataka tuwe na usawa wa binadamu. Kwa nini akasema hivyo? Akasema hivyo kwa sababu tukiangalia tu binadamu wote sio sawa, binadamu wote sio sawa, wanatofautiana kimaumbile, wanatofautiana kwa tabia na hulka zao, wanatofautiana kwa jinsi yao, wanatofautiana kwa rangi, kabila na kadhalika. Kwa binadamu wote sio sawa. Na kwa kweli dunia ingekuwa ni mahala boring sana kama binadamu wote wangekuwa sawa. Uzuri wa jamii ni kwa binadamu wote sio sawa, tuko tofauti. Ndio uzuri wake, ndio uzuri wake. Ni jambo la kusherekea. Sasa kwa nini tunasema binadamu wote ni sawa? Tunasema binadamu wote ni sawa katika utu wao, katika ubinadamu wao. Katika utu wa binadamu hawatofautiani hata kidogo. Utu wa binadamu mmoja hautofautiani na utu wa binadamu mwingine. Kwa utu wako sawa. Utu wa Mheshimiwa Kitila sio bora kuliko utu wa Mheshimiwa Issa. Madam tuko binadamu sote tuna utu na utu wetu ni sawa. Ndio maana ya usawa wa binadamu. Tuko sawa kwa utu wetu. Hakuna binadamu mmoja akiwa na utu zaidi ya binadamu mwingine. Kwa utu wa binadamu hautofautiani, hauhitilafiani. Baada ya maelezo machache haya ya Maana ya dira, nije kwenye sehemu yangu ya pili, yaani historia fupi ya mipango nchini. Kama nilivyosema hapo awali, kwa kweli Mheshimiwa Makamu wa Rais amezungumza vizuri sana haya mambo, kwa hiyo mimi sitatumia muda mwingi sana. Pia kutokana na ufinyu wa muda sitazungumzia mafanikio na mapungufu wa mipango, lakini kwa jumla niseme kwamba katika nchi yetu na nchi nyingi za Afrika tumekuwa na vizazi vitatu vya mipango, three generations of planning, three generations of development planning, vizazi vitatu vya mipango. Kizazi cha kwanza kilikuwa mara baada ya uhuru, tulikuwa na mipango ya miaka mitano mitano. Tanzania tukawa na mpango wa miaka mitano wa kwanza, wa pili na wa tatu. Mipango ya kizazi kile kwa jumla ilikita sana kwenye kupanua, kwanza kuainisha nafasi ya dola katika maendeleo na uchumi, na pili kuweka kwamba uchumi na maendeleo yanaongozwa, yanadhibitiwa, yanapangwa na dola. Kwa dola ilikuwa nafasi kubwa sana katika kizazi hiki cha kwanza cha mipango, na pia upanuaji wa sekta ya uzalishaji wa umma na sekta za huduma kwa jamii. Ndio ilikuwa hasa mtazamo wa mipango ile ya kizazi cha kwanza.
Prof, na dakika 3 zimebaki.
Sasa kutokana na
Umebakiza dakika 3, Profesa.
sasa nitamalizia, niachie muda kidogo.
Naam.
Kutokana na sababu mbalimbali, na nafikiri amegusia nani makamu, mwishoni wa miaka ya 70 na mwanzoni mwa miaka ya 80 tukaingia kwenye zama za uchumi, economic crisis, na sio sisi tu, nchi nyingi za Afrika. Nchi nyingi za Afrika zililimbikiza madeni ambayo wakashindwa kuyarejesha. Hii ndio ilitoa mianya kwa nchi za kibeberu, siku hizi tunawaita wadau wa maendeleo, kutupangia mambo, na wakaja na masharti kabla hajatoa mikopo. Na masharti haya kwa jumla yake tunaziita structural adjustment programs, SAP, yani mageuzi ya uchumi, kulegeza masharti ya biashara za nje, kubinafsisha mashirika ya umma, kuondoa ruzuku kwenye vyakula vya watu wa kawaida, kutoa huduma kama afya na elimu kwa bei. Kwa jumla, kuondoa dola kwenye uchumi. Sasa tuliambiwa kwamba sio kazi ya dola kuingia katika uchumi. Dola ni mlinzi. Dola halina kazi kuingia jikoni. Kwa hivyo tukahubiriwa na tukakubali Uchumi huria, lakini chake ni soko huria. Katika hali hiyo hatukuwa na haja ya mipango, kwa sababu soko haipangwi. Soko haipangwi, soko inajisukuma yenyewe. Soko ni ushindani, ni medani ya mapambano, ndio soko by definition. Sasa huwezi ukaipanga hiyo, na katika mapambano hayo, katika ushindani huo, wale wenye nguvu za kifedha ndio wanapaa, na wale wasio na nguvu ndio wanazama kwenye dimbwi la umaskini. Ndio kanuni asili ya soko kila mahali. Wanasema soko is the biggest unequalizer ya jamii. Muongo mmoja au miongozo miwili hivi ya SAPU iliathiri sana jamii zetu kwa nchi zote za Afrika. Uchumi haukuwa kama ulivyotabiriwa.
Tumekuongeza dakika 5 Profesa.
Watu wengi walipoteza ajira zao, wasio na ajira ikaongezeka, umaskini, maradhi, ujinga na vifo vya watoto wachanga pia iliongezeka. Sasa SAPU ikapoteza uhalali wake. Dalili za vuguvugu la wananchi zikaanza kuonekana. Kwa hivyo wadau wa maendeleo wakatishika, wakasema kwamba kama mambo yakiendelea hivyo, Afrika itajitoa kwenye mtego waliowekewa. Kwa hiyo wakaja na miradi mingine, na kwa haraka haraka tunaifahamu hiyo. Mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini Tanzania, Mkukuta. Mkukuta. Tukawa na Mkukuta 1, Mkukuta 2 na kadhalika. Na Mkukuta, kuwa na Mkukuta, mpango huu ulikuwa ni sharti ya kupata kuingizwa kwenye programu ya HIPC, Heavily Indebted Poor Countries, ili kusamehewa baadhi ya madeni. Wakati huo huo akajitokeza mchawi mmoja kwa jina Hernando de Soto, akifadhiliwa na wadau wa maendeleo. Huyu bwana akatuambia kwamba nchi ya Afrika ina mamilioni ya dola ya mtaji mfu, debt capital. Sasa kuna haja ya kupuliza hewa ya uhai, kufanya mtaji huu uwe mtaji hai. Na utakuwaje mtaji hai? Kwa rasimisha mali za wanyonge. Kwa hivyo tukaja na mpango wa Mkurabita. Mkurabita, mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania, ndio Mkurabita. Sasa mali za wanyonge hasa ni nini? Ni ardhi, ni ardhi. Kwa hiyo mpango ulikuwa kurasimisha ardhi kwa maana ya kupima, kutoa hati ili ardhi iweze kuuzika, ili ardhi iweze kuuzika. Ndio njia rahisi ya wanyonge kupoteza ardhi yao. Kwa kifupi, na Bwana MC utatulia kidogo. Kwa kifupi, Bara letu katika miaka 50 au 60 ya uhuru wake limekuwa maabara ya kufanyiwa majaribio ya aina na aina, experiments. Watu wetu wamegeuzwa kuwa guinea pigs, yani nungu bandia kufanyiwa majaribio, experiments. Sasa katika miongo ya hivi karibuni tumekuja na sio sisi tu, hata nchi zingine za Afrika tumekuja mipango ya maendeleo ya muda mrefu, mpango wa 2025, dira ya mpango wa 2025, dira ya mpango wa 2050, Zambia wanayo, Botswana wanayo na kadhalika. Na leo tunazungumzia dira 2050, dira ya maendeleo ya 2050. Sasa nihitimishe. Kwa kuhitimisha, waheshimiwa ambao mko kwenye uongozi, rai yangu ni kwamba safari hii tusikubali kufanyiwa majaribio. Tusikubali kufanyiwa majaribio. Majaribio yaliyofanyika katika miaka 60 yanatosha. Katika kuandaa dira ya taifa letu, tuwashirikishe wananchi kikamilifu, kikamilifu, popote pale walipo, kupata maoni yao ya nchi wanayotaka, wananchi wanayotaka, Tanzania wanayotamani, matamanio yao yapewe kipaumbele, matakwa yao yawe mwito wetu. Na kwa maoni yangu, hii haiwezekani bila kuwa na mjadala wa kitaifa, bila kuwa na mjadala wa kitaifa ili kufika mwafaka wa kitaifa juu ya Tanzania tunayotaka. Na ningependa kusema kwa heshima na taadhima, kwa maoni yangu, tusifanye ile tuliyozoea. Wananchi wanatoa maoni, SMS, mtandao na kadhalika, alafu wataalamu ndio watachambua maoni haya. Hapana, tuwe na mjadala wa kitaifa popote pale walipo wananchi, vijijini, viwandani, mashuleni na kadhalika, ili kujenga mwafaka wa kitaifa ya nchi tunayotaka, ya nchi tunayotaka. Hii ndio itakuwa ni dira yetu. Na mengine ya kupanga mipango ya muda mrefu au muda mfupi utafuata baada ya kupata dira. Kwa maneno hayo machache, nawashukuru tena, asanteni sana, na matumaini yangu ni kwa kongamano la leo itakuwa ni mwanzo tu, na mengine niliyosema tutafikiria mjadala wa kitaifa. Asanteni sana.
Nashukuru sana Profesa Issa Shivji. Tulikuwa katika ukumbi huu miaka 27 iliyopita wakati Profesa Shivji akitoa maoni yake kuhusu Tanzania ya ama kuendelea na mfumo wa chama kimoja au kuendelea na vyama vingi. Na wakati ule alitoa maoni ambayo yana uzito wa namna hii hii. Anatuambia leo hii tuwe na mjadala wa kitaifa ili kujenga mwafaka wa kitaifa.
Nadhani Profesa Kitila Mkumbo, waziri mwenye dhamana ya mipango na uwekezaji na ambaye kimsingi ndiye chief political commissar wa kazi wa shughuli hii iliyo mbele yetu, amemsikia mwanazuoni mwenzake, mzee wake, kiongozi wake, mwalimu wake Profesa Issa Shivji. Mheshimiwa Waziri, karibu kwa ajili ya wasilisho lako. Ulinielekeza kwamba uko tayari kutoa muda wako dakika 5 za ziada ili Profesa Shivji amalizie kile alichokuwa akizungumza. Karibu Profesa, karibu sana.
Jamani, habari za muda tena. Baada ya kumaliza ile ya mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani, sasa tunaenda moja kwa moja kwenye mazungumzo, na mimi nichukue nafasi. Ndio maana nilimuongezea profesa dakika 5 za kwangu. Kwa hiyo nimeshabakisha dakika zangu chache sana, kama dakika 10 tu. Na mimi hapa sitoi mada, nasema mambo machache sana. Kwanza wakati tunajadiliana wenzangu tufanyie wapi, tulikuwa na malumbano kidogo, lakini tukasema kwa sababu hili ni kongamano la kwanza la wazi, tufanyie sehemu ambayo inajulikana kwa midahalo na mijadala. Inawezekana niliwabaya kidogo kwa sababu nimetoka hapa, lakini tuliona sehemu sahihi ni Nkurumah. Na siku hizi hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuna kumbi mbili nzuri sana, kuna Nkurumah na kuna library. Na wenzetu wa chuo kikuu hapa walitushawishi sana kwamba ukumbi siku hizi mzuri sio Nkurumah, ni wapi? Ni library. Lakini tukasema bwana, kwa maana ya mijadala, ili tulete ile taswira ambayo tunaitaka, twendeni Nkurumah. Kwa hiyo ndio maana tupo ukumbi huu wa Nkurumah. Na profesa, tumefanya hivi kujaribu kureflect kwamba hili jambo liwe ni mjadala wa kitaifa, isiwe tu kazi ya wataalamu wachache. Of course hatimaye serikali lazima itoke na kitu ambacho kitaiongoza, lakini mjadala wa kitaifa ni muhimu ukawepo. Na tuliona tuanze na Profesa Shivji kwa sababu ni vigumu sana kuzungumzia mnataka kwenda wapi kama hamjui mlipo. Hatua ya kwanza, unataka kwenda wapi, ujue ulipo. Na nadhani ile speech ya Mheshimiwa Makamu wa Rais na wasilisho la Profesa Shivji limetuweka pazuri kwamba tuko wapi. Na kazi ambayo nitaifanya hapa ni utabiri kidogo kwamba mwaka 2050 tunazungumzia mambo gani hasa ambayo nadhani ni muhimu kuyazingatia. Hakuna shaka kwamba dunia ambayo tunayo kwa sasa ukilinganisha miaka 20 30 iliyopita, dunia ya leo moja hii ipo kwenye tafiti za kabisa, lakini kuna quite a lot of evidence kuhusu hilo. Moja, dunia ya sasa ina ustawi jamii kuliko ya miaka 20 na 30 iliyopita. Watu wa leo, kwa maana ya binadamu wa leo, wana afya zaidi kuliko miaka 30 iliyopita. Wana elimu zaidi na ufahamu zaidi kuliko miaka iliyopita. Na sisi kwenye saikolojia tunasema wana furaha zaidi. Kuna ushahidi kwamba binadamu wa leo ana furaha zaidi kuliko vizazi vilivyopita miaka 20 30 iliyopita. Lakini hakuna ubishi pia kwamba binadamu wa leo anaishi miaka mingi zaidi kuliko miaka 20 30 iliyopita. Na kwa tafsiri hiyo kwa sababu kwenye maisha ni nini? Ni mchakato moja wa kutafuta furaha, lakini pili mchakato wa kupambana kuishi miaka mingi zaidi hapa duniani, kwa sababu wote tunajua hatimaye tutaondoka hapa duniani. Kwa hiyo watu tunakifanya hapa, unaugua unakwenda hospitali kwa sababu gani? Unaugua kwenda hospitali ili uongeze siku za kuishi. Usipoenda maana yake utakufa mapema. Ndio maana tu ya maisha. Kwa hiyo kwa maana ya maisha, wataalamu wa saikolojia wanasema watu wanaishi vizuri zaidi leo kwa sababu hizo mbili. Moja, wana furaha zaidi, lakini pili, they are living longer than 20 30 years ago. Na sisi pia kwa takwimu ambazo Mheshimiwa Makamu wa Rais amezitoa na ambazo nisingetaka kuzirudia, Hakuna shaka kwamba Mtanzania wa leo ana afya zaidi kuliko miaka 20 30 iliyopita, ana elimu zaidi na ufahamu zaidi kuliko miaka 30 20 iliyopita, na vigezo vingine vyote ukivitafuta utakuta yupo hapa, lakini changamoto zipo nyingi kama ambavyo Mheshimiwa Makamu wa Rais amezieleza vizuri sana asubuhi.